Karibu sana mwanachama wa Simulizi Star katika kipindi chetu cha Funguka, na leo hii tutaenda kuzungumzia jinsi gani unaweza ukafanya uthibitisho wa confirmation ya chuo ikiwa umechaguliwa na vyuo zaidi ya kimoja, inaamini kuanzia viwili na kuendelea. Basi utafanyaje ili uweze kupata uhalali wa kusoma katika chuo kimoja? Usipofanya hivyo una ulakini wa kupoteza nafasi zako katika vyuo vyote ambavyo umeomba, na hivyo itakuletea changamoto kidogo kwa huu mwaka, na hivyo ukatakiwa kuomba tena chuo kwa ajili ya mwaka ujao. Moja kwa moja, jambo la kwanza ambalo utatakiwa kulizingatia, nitazungumzia kwanza kuhusiana na kama hujapokea meseji. Na meseji hizo utapokea kwenye email ambayo ulitumia kufanya application ya chuo au kwenye namba yako ya simu ambayo ulitumia kufanya application ya chuo. Kwa hiyo kama kutumia namba yako ya simu kufanya application ya chuo na email yako kufanya email application hizo za chuo, inaweza kuwa vigumu kupata hizo taarifa. Basi jambo la kwanza utaenda au utaingia kwenye mfumo wa TCU. Unaweza ukaingia kwenye Chrome, ukaingia kwenye tovuti ya TCU, na kisha ukaandika orodha ya wanafunzi waliochaguliwa, labda applicant selected mwaka 2025, wanafunzi wa vyuo ambao wamechaguliwa kwa mwaka 2025. Basi itakuja orodha ya wanafunzi wote waliochaguliwa yani waliochaguliwa na chuo kimoja kwa huu mwaka. Lakini pia ikiwa utaona jina lako na chuo ulichochaguliwa. Lakini ikiwa umechaguliwa na chuo zaidi ya kimoja, basi uta search sehemu ambapo imeandikwa multiple selected applicants kwa mwaka 2025. Utaandika hapo kwenye search kwenye TCU, ukishaingia utaandika hapo, au unaweza kaandika kwenye browser ya Chrome yoyote ile, na kisha ambayo unaweza kutumia iwe ni Google au Chrome, na kisha utapata linki mbalimbali. Uta click hizo linki zitakupeleka moja kwa moja, utapakua hiyo fomu, na ukishaipakua hapo juu kwenye kichwa ameandika Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, orodha ya waombaji waliodahiliwa na chuo zaidi ya kimoja au programu zaidi ya moja kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Basi hii itakuwa ni njia rahisi zaidi kwako wa kuweza kujua umechaguliwa na chuo kipi kipi na kipi badala ya kuingia kila akaunti. Lakini kama unakumbuka akaunti zote ambazo ulitumia kuomba vyuo na unaweza kaingia, basi unaweza kaingia kwenye vyuo husika moja kwa moja. Basi utatafuta jina lako. Kwa mfano hapa utakuta labda jina wamepanga kialfabeti, utatafuta alfabeti ya jina lako inaanzia na ngapi, utaendelea huku mwishoni kabisa huku wameandika institute admitted. Kwa hiyo utaonyeshwa kwa mfano huyu anaitwa Alia Mohamed Ali. Yeye amechaguliwa na chuo kama vile Muslim University of Morogoro, Tanzania Institute of Accountants, DSM. Kwa hiyo utakuta vyuo, huyu amechaguliwa na vyuo viwili. Kwa hiyo hapa yeye ataingia kwenye akaunti yake sasa ya chuo husika, ataenda ku click kwenye chuo husika ambacho yeye atataka amekikubali, anataka asome katika hicho chuo. Ndicho wewe pia unaweza kukifanya. Kwa hiyo ukishaingia utatafuta jina lako, basi utaona vyuo ambavyo vimeweza kukuchagua. Sasa ngoja niende moja kwa moja namna ya kufanya baada ya kujua sasa umechaguliwa na vyuo zaidi ya kimoja na umeona ni wapi uende. Hatua ya kwanza utahakikisha umepata TCU kodi. Yaani ikiwa umechaguliwa na chuo zaidi ya kimoja, basi utatumiwa kodi maalum ambayo utaitumia katika confirmation. Ikiwa bado hujapata hiyo confirmation number na umeonyeshwa kwamba umechaguliwa na chuo zaidi ya kimoja, ingia kwenye email ambayo ulitumia kufanya application ya chuo au namba ya simu ambayo ulitumia kufanya application ya hivyo vyuo. Hakikisha vitu hivyo unavyo, unaweza kukuta hiyo kodi. Na kama bado hujapewa hiyo kodi, nenda kwenye tovuti ya chuo husika ambacho umechaguliwa, naomba hiyo confirmation code. Kunakuwa na namba za msaada pale, utawatafuta basi watakutumia hiyo confirmation code ili uweze kuconfirm. Sasa baada ya kupata confirmation code na umeshajua chuo husika ambacho vyuo vyote ambavyo vimekuchagua, na sasa umeenda umeangalia labda UDSM imekuchagua kozi gani, SUA imekuchagua kozi gani, labda na vyuo vingine vimekuchagua kozi gani. Sasa umependa labda uende UDSM, basi utaingia moja kwa moja kwenye tovuti ya UDSM na kisha utaingia kwenye akaunti yako uliyotumia kuomba maombi ya chuo. Utaingia kwenye hiyo akaunti, utatumia username na password. Kama umesahau password yako, una nafasi ya kuweza kupata hiyo password.
Click forget password na kisha utatumia email yako au utaandika pale email. Ukishaandika ile email utatuma. Ukishatuma basi ile kodi watakutumia kodi kwenye namba ya simu ambayo ulitumia kufanya application ya hicho chuo. Hiyo kodi ndio itakuongoza namna ya kubadilisha password na unapata password mpya, utaendelea na mchakato kama kawaida. Basi ukishaingia kwenye hiyo akaunti yako, kwa mfano labda ni UDSM, umeingia utakuta message imesema "You have multiple admission, please confirm your admission." Kwa hiyo ukikuta message kama hii, basi utakuta sehemu ile wamekuandikia confirmation code, utajaza pale ile confirmation code na kisha utaklik confirm. Basi hapo utakuwa umeshamaliza, inajieleza tu yenyewe hapo, utakuwa umeshamaliza mchakato mzima wa kuomba chuo wa kunini kwa kufanya confirmation. Nachosisitiza ni fanya haya mambo kwa wakati, usipoteze na ili usiweze kupata changamoto. Changamoto za kutofanya mambo haya kwa wakati ni nyingi, ni nyingi sana. Kwa hiyo na zinaweza zikakukosti ukafanya mwaka huu ushindwe kwenda ukaenda chuo kwa sababu tu ya kuchelewa kufanya confirmation kwa wakati.